Yesu twaomba, kumbuka rais wetu, makamu wa
Al-Qasid ya Ghaffar, udumishe muungano, udumu hadi
Jina la Yesu.
Utuepushe na hatari na mipango yote ya maadui.
Ukawabariki viongozi wetu wote wa serikali.
Endelea kutupa mshikamano viongozi wa dini.
Ukatupe kupatana, wewe uliye mpatanishi.
Siasa zetu ziende.
Ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin.
Mwenyezi Mungu aendelea kuulinda mshikamano tuliokuwa nao.
Ewe Allah, ipe ulinzi wako nchi yetu ya Tanzania.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi katika maisha yetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ameungana na viongozi wa dini pamoja na Watanzania kwa ujumla katika dua na maombi kwa ajili ya kuliombea taifa kuelekea miaka 60 ya Muungano. Dua na maombi hayo yamefanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Akihutubia mara baada ya maombi hayo, makamu wa rais amesema katika kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania.
Kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mfano, awamu mbalimbali za serikali zilizopita pamoja na awamu hii ya sita zimefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za kijamii na hususan elimu, afya, maji, barabara, umeme na ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa chakula. Aidha, uchumi wa taifa letu umeendelea kukua licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zinajumuisha dhoruba za kiuchumi duniani, lakini tuliweza kufikia kuwa miongoni mwa nchi zenye hadhi ya uchumi wa kati wa chini kuanzia mwaka 2020. Na tangu muungano ulipoasisiwa mwaka 1964, muungano wetu umeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka.
Amesema mafanikio hayo ni kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za muungano uliopo tangu zamani na nia ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki na udugu na amani.
Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yamefikiwa kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na Zanzibar, kwa kuendelea kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu na kushirikiana na serikali zetu mbili katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Na naomba tuendelee kuenzi na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, umoja, mshikamano, utu, haki, heshima ya mwanadamu, uhuru na demokrasia.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.